Kuna kamati za afya kwenye vitongoji. Mimi kitongoji ninachotoka kule Chuma cha Nkola, kuna kamati yetu ya afya na kamati ya maafa na zinginezo. Wanapokuja kutoa ile elimu hizi kamati au kwenye zile barua ambazo wanatarajiwa kuandikiwa watendaji wa vijiji, yanaweza yakaingia nayo maelekezo, wakatusaidia zile kamati kutembea pia kutoa elimu kwenye maeneo yao ya vitongoji. Lakini pia ushauri mwingine, kinga ni bora kuliko tiba, si ndio? Kwa hiyo tunaweza pia tukatumia kufanya matangazo. Nakumbuka huwa tuna gari ya halmashauri inapita, inatangaza, inatangaza, kutakuwa na hiki, tunauza viwanja, tunauza nini. Sasa badala ya hayo tufanye kupita kwenye maeneo ya mikusanyiko kama vile minada. Sisi tuna mnada mkubwa kule jimboni wa Ibologeo na magulio mengine makubwa kama Simbo, Mkinga, Choma na maeneo mengine. Wapite siku ya minada wakitoa hiyo elimu wakiwa wameambatana na timu yetu ya wilaya hii ya afya, kwa sababu ni watu wengi. Kwa dakika hata 20 30 watu wanaweza katoa elimu, wakasitisha shughuli kwanza kwa muda mfupi, katolewa elimu. Kwa hiyo elimu hiyo wataipata watu wengi ambao wanakuja mnadani, ambao wanasafiri kutoka maeneo mbalimbali. Lakini sisi kwenye maeneo yetu jimbo la Manonga tuna machimbo ya dhahabu mengi na ina mkusanyiko mkubwa sana wa watu. Kwa hiyo ile gari itakayofanya matangazo pamoja na hizi kamati watendaji na kamati za afya na timu zote. Kwa hiyo ile inapofanya matangazo inaweza pia ikaenda kwenye migodi ikatusaidia. Kule ni kuchafu hatari, hata vyoo hakuna. Kwa hiyo kule ukilipuka ugonjwa tunaanzia kupata na watu pale wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka muda wote. Ameenda kuuza dhahabu amerudi, ameenda kufuata dawa amerudi, ameenda kufuata kitu fulani amerudi. Kwa hiyo wanaweza huko ikawa ndio hatari kubwa zaidi. Ukiangalia kama pale Bulagamiwa watu wengi, Mwashiku. Hili ningekuwa naomba sana tujaribu kuliangalia na tuende, kwa sababu mwenyekiti wetu wa halmashauri yupo hapa na kupongeza sana, na umesema uko tayari. Kwa tukipata mafuta timu yetu ikasapotiwa ya afya ikaenda kutoa elimu pamoja na timu zingine ambazo zinaendelea, lakini na hiyo ya matangazo ikaenda kwa kushirikiana na watendaji, wanakusanya watu, watu wanapewa elimu kuhakikisha kwamba tunajikinga. Baada ya ushauri huo, naomba kuwasilisha bwana mwenyekiti. Asante sana.
Kushukuru sana katibu wa mbunge jimbo la Manonga. Kule mwisho kabisa kwenye Kipyongwa kwa Tadea.